Nyingine ya pili tunaingia sasa baada ya mwalimu wako wa manunuzi ambaye ni HPMU kumaliza kusubmit kazi yake kwako. Sasa unakwenda kuingia wewe kama mwalimu mkuu au mkuu wa shule kama accounting officer kwenye akaunti yako ambayo utatumia email yako pamoja na password yako. Utaingia moja kwa moja kwa kutumia njia hizi ili uweze kuisoma kazi mwalimu ambaye amekutumia. Baada ya hapo utairejesha kwake ili aendelee kuingiza vifaa. Utaingia kama kawaida, utaenda kusearch hii application ya NeST. Utaingiza taarifa zako pale kama inavyoonekana ya kwangu pale, password zangu ziko pale zina uficho, sio lazima sana uzione, then una log in. Unaweza kukutana na changamoto ya network, lakini lazima uwe mvumilivu wakati mwingine ili uweze kufanikiwa. Network kidogo inakuwa ni changamoto kwa sababu mtandao huu unatumiwa na watu wengi sana. Application hii watu wengi wanaitumia, so people are scrambling. So pia inakuwa iko busy sana. Kwa hiyo unakuwa ni mvumilivu kidogo, kama inasumbua unarudia tena mara kadha wa kadha mpaka ikae sawa. Yes. Naona imekubali sasa, mtandao umekaa vizuri. Kwa hiyo moja kwa moja ili uweze kuona kazi ambazo mwalimu wako amekutumia au kazi ambayo mwalimu wako amekutumia ambaye ni mwalimu wa manunuzi, kitaalam tunamuita HPMU, unakuja katika eneo lililoandikwa APP, unabonyeza pale. Ukiondoka hapo unakuta visehemu vitatu. Ya kwanza imeandikwa departmental needs, ya pili imeandikwa app task, ya tatu imeandikwa annual procurement plans. Sasa achana na vyote, nenda kwenye hii ya pili ambayo ni app task. Ukija pale ukigusa, inakuletea kazi ambayo imebe submitted na mwalimu wako wa manunuzi. Inaonekana vizuri pale, supplying of building materials for foundation, sub and superstructure, date created 25th August 2024. Unaigusa pale. Ukigusa inakuletea kazi ambayo mwalimu amekuandikia pale, ambaye anataka wewe hapo uende kuiapprove. Utashuka chini kabisa huko, utaona vitu vingi, utaona view tender items kwenye box la kwanza, view tender calendar, lakini utaona mwalimu wako amekuandikia hapo kama mwanzo ilivyokuwa, aliandika naomba uikague. Sasa na wewe unataka umrudishie mwalimu wako, maanake inatakiwa na wewe uende pale uiapprove ili mwalimu wako kule aone kwamba umemrudishia aifanyie kazi. Unagusa neno approve hapa, unagusa neno approve. Ukiapprove pale chini anakuandikia comment. Na wewe mwalimu mkuu au mkuu wa shule inatakiwa uandike comment pale kwa namna ambavyo wewe unaona. Hii haina limit kwamba itakuwa uandike kitu fulani, hapana. Vyovyote unavyoona. Mimi labda ni mfano niandike kwamba ifanyie kazi mapema. Nikishaandika vile, mimi naenda kusave bwana. Unaona eh? Mambo ni rahisi sana, mtu asikutishie NeST ni ngumu. Lugha zinazotumika kwenye NeST ndo zinakuwa ngumu, lakini is very smooth. Mfumo mzuri sana wa serikali huwa wameugundua. Kwa hiyo nafikiri utatusaidia sana. All in all, mpaka hapo inaonekana kabisa kwamba imeshakaa tayari, kwa sababu tumesha save, kila kitu kimekaa sawa. Kwa maana hiyo, ukiona namna hii ujue kazi hii imesharudi tayari kwa mwalimu wako wa nini, wa manunuzi. Yaani kazi ya mkuu wa shule ni rahisi sana. Kazi ya mkuu wa shule ni rahisi mno. Na nikushauri tu kwamba wakati unafanya vitu kama hivi, hakikisha mwalimu wako manunuzi yupo ili msaidiane. Vitu hivi vinaenda pamoja, lakini hakikisha pia mnapata ushauri kutoka kwa maafisa manunuzi, nao kuna kitu wanakielewa. Usikomae mwenyewe. Lengo ni kuhakikisha kwamba shughuli hizi za ujenzi zinakamilika kwa wakati na usipate changamoto. Kama hujui, kuwa mkweli, uliza maswali. Kwa hiyo kufikia hapo, kazi ya accounting officer ambaye ni mwalimu mkuu au mkuu wa shule tayari tumeshamaliza. Sasa kwa namna nyingine tutaelekea katika akaunti ya HPMU ambaye ni mwalimu wako wa manunuzi ili aione kazi tuweze kuingiza vifaa kimoja kimoja.
Katika bajeti yetu ile ile, hatutoki nje ya bajeti ambayo tumejiwekea pale. I think ni bajeti ya milioni 7, kitu kama hicho, yes. Kwa hiyo hatutatoka nje ya shilingi milioni 7. Cha msingi kama tukiamua kuagiza vifaa, tusiagize vyote vya milioni 7, tutaanza na vya milioni labda 2. Next time tuta add vya milioni 3. Next time tuta add hivyo hivyo labda milioni 2 tena. Ushaelewa? Kwa hiyo inaruhusiwa, lakini tusitoke nje ya bajeti ya milioni 7. Asanteni kwa kunisikiliza. Tuelekeeni kwenye akaunti sasa ya mwalimu wa manunuzi ambaye ni HPMU. Wow. Ya HPMU ambapo umemtumia ile kazi. Sasa unataka aingize vile vifaa kulingana na bajeti ambayo mmeiweka. Moja kwa moja unaenda katika sehemu iliyoandikwa initiation. Unagusa pale. Ukishagusa pale unakuta kipengele kimeandikwa requisition cha kwanza kabisa pale. Nimesema tunatumia lugha rahisi kabisa, sio ya kitaalamu. Sawa, rahisi kabisa ili kila mmoja aelewe. Ukigusa requisition pale, zitatokea kazi nyingi pale kama unavyoona hapo, nyingi kweli kweli, nyingi. You don't care about that, tuiache. Nenda kaguse pale alama ya jumlisha kulia chini kabisa pale. Ukigusa pale, aha, utasubiria pale, naona network kidogo na yenyewe inazingua, lakini hapo unakwenda kuandika mwaka wa fedha ambayo unataka vifaa hivyo unataka kuvichukua katika mwaka wa fedha upi. Utagusa pale 24 25. Then after utakuja hapa chini kwenye searching bar inaonyesha kama search, unagusa pale kwenye arrow inakuonyesha kazi yetu ambayo tunataka tuifanyie kazi ni hii hapa mwisho kabisa chini imeandikwa supply of building material for foundation, sub and superstructure yenye namba hiyo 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 hapo. Okay, unakwenda unaigusa. Ukiigusa pale inakuambia create requisition. Unakwenda sasa moja kwa moja kwenye kujaza vifaa moja kwa moja. Inaonyesha pale financial year, mwaka ndio ule pale, select a planned tender ambayo ndio hiyo hapo, unagusa requisition. Tunasubiri taratibu, network ina load. Ni vizuri ukawa mpole na mvumilivu sana kutokana na network hii, kwa namna ambavyo nakuelewesha kila saa kwamba network kidogo saa nyingine ni ya kusubiria, sababu kila mmoja yupo kwenye mpango anafanya kazi, so people are scrambling this. Kwa hiyo inakuwa iko saa nyingine slow, ikisumbua unarudi nyuma kidogo, then unaanza tena. Sasa hapo ukigusa hapo inakuletea information saved successful, then kuna kalama kakujumlisha pale, unakagusa namna hii. Ukikagusa hapa unaona tenda yetu ilivyokuja pale, inasema supply of building materials for foundation, sub and superstructure. Then kuna kiasi cha fedha kimewekwa pale shilingi milioni 7 kama unavyoiona pale. Kwa hiyo shilingi milioni 7 sasa inatakiwa uifanyie kazi. Shilingi milioni 7 unatakiwa uifanyie kazi sasa. Basi unaenda kugusa pale. Ukiigusa inakuletea intended expenditure, intended expenditure. Kwa hiyo katika milioni 7 unaangalia kwamba unatamani utumie pesa yote kuagiza vifaa. Hapa ndio watu muwe makini. Unatamani kutumia pesa yote kuagiza vifaa au unatamani uagize kwa awamu awamu. Bajeti yetu yote ni shilingi milioni 7 kwa vifaa vyote, labda mpaka darasa likamilike. Sasa tunaamua kwamba vifaa hivi tutakuwa tunavileta tunavinunua labda kwa awamu. Mimi leo nataka kwa mfano huu hapa tununue vifaa vya shilingi milioni 1 kwanza. Kwa awamu ya kwanza tutanunua vifaa vya shilingi milioni ngapi? Milioni 1. Kwa hiyo tunaigawa katika mafungu hayo. Unaweka milioni 1 pale. Ehe, alafu na save items. Ukishai save sasa unaenda kuifanyia bajeti ya shilingi milioni 1. Kumbuka bajeti yetu kuu ni shilingi milioni 7, lakini kwa sasa tunaagiza kwa awamu ya kwanza vifaa vya shilingi milioni 1. Sio lazima uagize vifaa vyote vya milioni 7 kwa mara moja. Kwa nini tunafanya hivi? Kwa sababu unaweza ukaagiza vifaa kuanzia msingi mpaka Finishing, lakini umefika finishing ukakuta rangi zimesha expire tayari, hiyo ni hasara. Maana halisi ya huu mfumo ni kwamba hivi ni kutumia vifaa vyote pasipokuwa na hasara. Yaani kifaa kikija kitumike chote, kisiishe store. Afadhali fundi akwambie kimeisha niongeze. Ndio maana halisi ya kuagiza vifaa taratibu taratibu. Mfumo huu hautegemei wewe tukukute na vifaa katika store yako kwamba kumebaki vifaa kadha wa kadha, alafu unatuambia jengo halijaisha. Hapana. Tunataka tuambie jengo halijaisha, lakini tukute vifaa havipo wapi? Havipo store. Lakini tukikuta vifaa viko store alafu unatuambia jengo limeisha, tunaona kabisa kwamba wewe una matumizi ya mabaya ya fedha, bajeti yako hujaipangilia kwa uzuri. So it's better fundi akwambie pesa, I mean vifaa vimeisha, naomba uniongezee vifaa kadha wa kadha, lakini hatupendi kukuta vifaa vimebaki store. Ndio maana halisi ya mfumo huu. Serikali inajitahidi sana kuhakikisha kwamba bajeti inakaa vizuri na fedha zitumie katika namna ambayo inafaa na kuweza kumaliza shughuli nzima za ujenzi. Kwa hiyo katika milioni 7 tunakwenda kutumia shilingi milioni 1 peke yake kwa awamu ya kwanza. Tuseme ni vifaa vya foundation vya chini, vile msingi na nini na vitu kama hivyo. Okay, tunakwenda kugusa pale kwenye kaalama kajumlisha kameandikwa add sub items. Unagusa hapa. Ukigusa hapa inakuletea maeneo ya kujaza. Tunatumia lugha rahisi kabisa, tuseme maeneo ya kujaza. Inakuonyesha building materials, total budget shilingi milioni 1, not items total amount 0, maana yake haijawekwa bado, balance shilingi milioni 1. Kwa jinsi unavyozidi kuweka hapa vifaa vyako, hakikisha umeviandika pembeni kiasi kwamba vinakuwa vinagota kwenye milioni 1. Uwe na mpango umeandika kwenye daftari lako pembeni kwamba hii milioni 1 nitaagiza nini na nini, mpaka mwisho ukipiga mahesabu itoke milioni ngapi? Milioni 1. Isizidi, itakataa. Haya, tuangalie vifaa milioni 1. Mimi nitaingiza items mbili tu. Mbili tu. Items za laki 5, laki 5 ili ifike milioni 1 ili uweze kunielewa maana yake ni nini. Bas, baada ya hapo unakwenda kusearch UNSPSC code. Hii hapa actually, na ikitokea mtu anakupigia simu ndugu yangu na simu natumia hiyo hiyo, mtandao utakuwa unafanyaje? Unasumbua. Unasumbua. Kwa hiyo kama utakuwa na simu ambayo haipigwi na watu kidogo inakuwa ni afadhali. So bad luck, leo natumia simu ambayo ni ya kwangu ya kawaida ambayo watu wengine wanaweza wakanipigia wakanipata. So tuvumiliane tu. Tunaendelea kusearch hapa tuweze kupata. Sasa unaiona vizuri kabisa hapa, anakuletea kila kitu ambacho unataka kukinunua hapo, sawa eh? Anakuambia kwa mfano hapa kuna kitu kinaitwa softwood timber, ndio kitu labda unachokitaka, sawa eh? Kuna hardwood timber, hivyo ordinary cement, ni kitu gani ambacho unakitaka kukinunua, wire mesh, sheet, block. Unaweza ukakielezea kitaalamu pale kwenye UNSPC code. Lazima uchague hapa kifaa kikae kitaalamu kabisa, lakini kwenye description hapo chini ndio utakielezea kwa Kiswahili, labda kwa lugha ya loko ya kawaida tu, ili mafundi nao wafanyaje, waelewe. Sasa hapa tunachokifanya sisi hapa tunakwenda kutafuta kitu rahisi tu ambacho kitakuwa labda tuko nacho, labda tuko aware nacho. Tunaviangalia hapa, tulikuja sikuangalia mawe. Alisema aggregate what? Hardcore stone. Hardcore stone. Alafu sisi tunaenda kwenye description tunaandika mawe. Mawe. Mawe ni lugha rahisi ambayo hata mzabuni anaweza kuielewa. Yes, trip hii hapa inaonekana kwa uzuri kabisa kwamba mawe atakuwa hata kwa trip, quantity, trip ngapi? Tatu. Sawa eh? Inter estimated unit, kila trip unit cost, kila trip labda shilingi 100,000 ya mawe, si ndio eh? Ehe, Ambapo imegota shilingi ngapi? Shilingi 300,000. Imegota shilingi ngapi? Imegota shilingi 300,000. Delivery period unaweka 1, alafu delivery site unaweka Ziwanda Primary. Sawa. Baada ya hapo nakwenda una save. Tuangalie sasa, unaona kabisa pale kwamba bajeti hii imekubali kwa uzuri kabisa na imeisha yote. Inaonekana total budget ni shilingi milioni 1 pale juu, lakini hapa chini kwamba items total amount milioni 1, balance 0. Ina maana tayari hapo umeshaagiza vifaa vyako, umemaliza kazi, umemaliza mpaka umemaliza tena. Kinachofuata sasa, kazi kubwa sasa ni kwenda sasa kama mwalimu sasa kutafuta tunasema kwenda kuituma hii kazi sasa kwa mkuu wako wa shule, ili mkuu wako wa shule sasa aende kuikagua na kutangaza tenda moja kwa moja. Aha. Sasa tutakwenda kuangalia ni hatua gani ambazo wewe kama mwalimu wa manunuzi ambaye ni HPMU umeshafanya kazi yako vizuri, sasa unataka kwenda kumtumia mkuu wako wa shule.